Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba kama mmoja wenu amefanya makosa kwenye mahusiano, it's better afanye haya sita haraka. Ndio maana kwamba lazima muda mwingine uwe na uwezo wa kusoma alama za nyakati kwenye mahusiano na kuchukua hatua mapema kabla haujazaa matatizo makubwa kwenye mahusiano. Inawezekana kuna changamoto, kuna tatizo, kuna utofauti umetokea. Sasa baada ya kutokea, na kushauri mmoja wenu kwenye mahusiano afanye haya ili mahusiano yenu yadumu. Kitu cha kwanza kabisa ni aombe msamaha. Inapotokea ukamkosea mpenzi wako, ukamkosea mwenzi wako, ukazungumza, ukanena, au muda mwingine ukafanya mambo ambayo hayajampendeza mpenzi wako na una uhakika kwamba umefanya kosa, usiache kuomba msamaha. Lakini cha pili ni acha hayo makosa na kukubali kubadilika. Kuomba msamaha tu haitoshi, lakini je, umechukua mipango mikakati gani ya kuacha lile tatizo, kuacha kile chanzo, kuacha kile kitu ambacho kimesababisha mpaka mnagombana, mpaka mnatofautiana? Na je, umekubali kubadilika? Lakini cha tatu, lazima arudishe upendo kama zamani. Inapotokea kwamba changamoto imetokea, sawa, umeshamaliza kuitatua sawa, umeomba msamaha sawa, na ukaacha lile kosa sawa, sasa lazima urudishe upendo, uanze kujenga upendo, uanze kuimarisha kile kitu kilichokuwa kimepotea kipindi kile mnachumbiana, kianze kurudi. Kumbuka, ili mahusiano yoyote yadumu, lazima uwepo upendo wa dhati, hususan kila siku mnakuwa mna update yale yaliyokuwa yameondoka, vile vitu vilivyokuwa vimewapa furaha mwanzoni kabisa, mnaanza kuvipachika kwenye maisha yenu. Lakini cha tatu ni kuheshimiana, kuaminiana na kuvutiana. Kumbuka, ili mahusiano yoyote yaweze kuendelea na yadumu, lazima heshima iwepo, ifate mkondo wake, lazima muaminiane. Sio unaanza kumhofia, au atakuwa anachiti huyo, ametoka, ametoka na huyo. Sasa ukiwa ni mtu ambaye humwamini mpenzi wako, na yeye hawezi akakuamini na hamwezi mkaaminiana, na lazima mtengane tu, lakini lazima mvutiane. Sio wakati imefikia hatua ukimwona mpenzi wako unamwona kama kinyao, unamwona mpenzi wako unamwona kama yani kama shetani fulani, kama mtu ambaye hana thamani kwenye maisha yako. Sasa hiyo ni hatari, na ukiona kuna changamoto ya hivyo, jua mahusiano yenu yanakoelekea ni kubaya sana. Lakini cha tano ni lazima ujiwekee malengo maishani na pambana mpaka uyatimize. Kumbuka, kwenye maisha yenu ya mahusiano lazima ifikie hatua mwanze kupanga, kuweka bajeti, kutengeneza akiba ambayo itawasaidia muendeshe maisha yenu. Mkiyasahau masuala ya msingi ya malengo na mafanikio kwenye maisha yenu, basi mtatengeneza familia ambayo ni maskini, familia ambayo haina focus, familia ambayo haieleweki na uzao ambao utakuwa haueleweki. Sasa it's better mna focus kwenye kutengeneza malengo. Lakini cha sita ni lazima kuvumiliana na kutobeba kosa la mwenzako kama chanzo cha kumhukumu. Watu wengi hapa duniani hawana roho kabisa ya kusamehe na kuachilia. Hawana roho ya kuachia maumivu, kuachilia majuto, kuachilia kisasi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi mpenzi wako amekosea mara ngapi, usimbebe moyoni, usiwaze kisasi juu yake, wala usiwaze kumfanyia jambo lolote, hata kama alikusaliti, hata kama alikuonea, kwa sababu roho ya kisasi itakutafuna wewe na itatafuna kizazi chako. Sasa kwa nini uje kutesa kizazi chako kwa kosa ulilofanya wewe? It's better amua leo kubadili mfumo wa maisha yako. Amua leo kusameheana, kukubaliana, kuamua kuomba msamaha, kuamua kurudisha mahusiano yenu kama zamani, na maisha yenu yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana and see you on the next lesson.